Naam, hello, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa kweli ndugu zangu wafuataji wa chaneli ya Dr. Abdilaziz Kibaraka wa Umma, nakuja ili niwatangazie usikose kuchelewa kufatana na mti huu unaitwa Mbata Mbata. Unaitwa Mbata Mbata. Kwa kweli ndugu zangu na wafuataji wa chaneli hizi, Mbata Mbata, mti huyu Mbata Mbata ni mti ambao unawasaidia watu katika mazingira mbalimbali. Katika mazingira mbalimbali. Moja mazingira, huyo mti siwezi kuwapondeni muda. Kwanza piga alama ya kengele, alama pale ya kujiunga nasi kwa muungano mzuri sana, ukibonyeza na kusambaza kwa wajane, wenye kuteseka, watu ambao wanazulumiwa, wasambazie na watu wenye kuwa na maradhi mbalimbali au mashida mbalimbali. Kwa hiyo mti huu una miujiza mikubwa sana. Ufate vizuri, tizama picha lake. Fatana nami pale polepole, tizama picha lake. Na picha hili ukaliona, ulikuze vizuri, ulitunze vizuri, uliweke sawa, ulipatie mboleo na endelea kuweka kunako pango lako. Weka kunako pango lako. Kibaraka anasema fanya alama ya kujumuisha 243 99 211 27 27. Mbata Mbata. Andika jina Mbata Mbata. Kwa hiyo wewe kwa lugha yako unaita mti gani? Wengine wanaita matako ya bibi. Ah, ndugu yangu, kuna majina mengi sana. Sasa kwa hiyo Mbata Mbata huyo na kuletea mfumo mkubwa sana katika mifumo ambaye anafanya kazi zaidi ya mifumo 40. Mifumo 40. Huyo huyo anafanya mapenzi. Huyo huyo anafanya mapenzi. Naam, kwa kufanya mapenzi hapo ni jambo likubwa sana. Lakini naruka na kuletea darasa lake kawaida ya mti huyo, mti huyo darasa lake kawaida, darasa maalum. Jambo la kwanza, wenye kuwa na magonjwa ifuatayo: appendicitis, kuumwa na nyoka, kuibiwa, mapenzi, mtu akukande, yote itakuja kwa masomo ambayo itakuja baadaye, lakini nakuja na moja mbili kuhusu habari ya appendicitis. Wewe unaita nini? Kibaraka wako anakuja moja kwa moja appendicitis. Kwa hiyo tiba hili ni tiba muhimu sana, muwasaidie baada ya siku 3 7, siku 11, nendeni ukatafute mganga akupime kama ipo ama ilikwisha, alafu utaleta marejeo. Usikose kututafuta kwa kupiga namba kwa WhatsApp, tunapatikana WhatsApp, tunapatikana kwa namba hizi, na kwa YouTube ndio ambayo tunaongelea inapatikana, tutakusaidia. Huyo anaitwa Mbata Mbata. Mbata Mbata utafanyaje? Jambo la kwanza kuhusu habari ya majani yake. Majani yake, utachugua majani kiasi cha kikanja cha mkono. Kikanja cha mkono, yani utaponda ponda mbata. Utaiponda ponda, baada ya kuponda ponda, alafu utasaga, yani utatwanga kama vile kisamfu. Baada ya kutwanga kama vile kisamfu, itakuwa kama vile, inakuwa kama vile sombe, watu wanaita sombe, watu wa Kongo. Huku wanaita sombe, huku tunaita kisamfu. Alafu utachanganya, baada ya kuponda utaweka, unachanganya na mafuta ya kikoncha. Mafuta ya mawesa. Mafuta ya mawesa. Weka vidonge vitatu, kimoja utakula asubuhi, kingine unakula mchana na kingine unakula jioni. Lakini kwa mfumo mzuri utaendelea muda wa siku 3. Kwa hiyo ukifanya siku 7 achieni, nenda ukapime, utakuta mambo sawa. Lakini nakualika kuna kwa channel yetu zingine, somo la Mbata Mbata nitakuja, hii ni A na itakuja B na itakuja C, yani itakuja A B C. Taleta darasa lake lizuri sana kuhusu ya wale ambao wenye kudhulumiwa, mtu anakuiba. Sasa tutakuja baadaye, lakini usikose kuwasambazia wajane, mayatima, mafakiri, wanyonge, walemavu, wenye kuonelewa bure na watu wanadhulumiwa, na wale wenyewe hawana kitu. Lazima uwasaidie ili watunze maradhi yao. Alitaka kwenda Kinshasa, alitaka kwenda Amerika, alitaka kwenda Ulaya, alitaka kwenda Indonesia, alitaka kwenda Zimbabwe, Dar es Salaam. Lakini pamoja na tiba hili litawasaidia ili tuwaponye na tuwazingue, tuondoe matatizo ya wale ambaye inaitwa Mbata Mbata. Wewe unahitaji kwa lugha lako.
Basi alama za kubonyeza, usikose kupiga namba kwa kuwasiliana nasi. Kibara kwako na kuaga. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mbata mbata.